That report now, a tragic road accident has claimed the lives of three individuals after an oil tanker collided with a Toyota Hiace matatu and four other vehicles at Kamagaa area along the Kericho-Mau Summit Road. Kericho County Police Commander Geoffrey Mayek confirmed that the Toyota Hiace, which was heading from Londiani towards Kericho, was hit when the driver of the oil tanker lost control of his vehicle. The tanker veered off its lane, colliding with the vehicle and three other vehicles traveling behind it. Three passengers, one female and two males who were in the matatu, died on the spot.
Ilikuwa ikitoka Kericho ikielekea side ya Londiani, akawacha barabara moja kwa moja akagonga Nissan. Alipogonga Nissan moja moja, akakuja kama ametuchota, akatubeba wote na kututupa pale kwenye shimo, kwenye mtaro yenyewe. Nissan ilikuja ikakuja ikapita juu yangu ikaanguka upande wa nyuma yangu.
Trailer ya kwanza ambayo ilikuwa mbele, nadhani dereva aligundua kuna watu, akapunguza mwendo. Trailer ya pili nadhani dereva alipatwa na panic, akakanyanga brakes, gari ikapoteza mwelekeo, ikaswerve, ikaanza kupiga magari.
Kila siku watu wanakufa katika barabara hiyo, watu wanaumia. Nafikiri ni vizuri pia serikali iweze kuwajibika na tusukume kuhakikisha kwamba kabla hata hatujapanga mipango ya barabara mpya, barabara kama hii si barabara tena, iwache kuitwa barabara. Hii imekuwa kitu ingine.
And that story takes us to a first commercial break. But as we go on break, we go back to that incident that happened at Hillside and Rush Academy. And President William Ruto yesterday sent his condolence messages to the family.